Yes, bana, kama tunavyofahamu industry ya Bongo Flava inazidi kuongeza members, inazidi kuongeza wasanii. Wasanii wengi wanazidi kufanya mziki wa Bongo Flava kwa sababu kwa vijana imekuwa ni moja ya ajira kubwa sana. Leo tumetembelea maeneo ya Tabata. Of course kuna studio moja kubwa sana ambayo tunaamini itakuwa inapika ngoma za wasanii wengi, inaitwa Masauti Entertainment, na tuko na mmoja wa wasanii ambao wako chini ya hii studio. Atatueleza hii studio labda ina ndo lebo, ni studio tu ya kazi au yeye anafanya kazi na Masauti au ndo CEO mwenyewe wa Masauti Entertainment. Of course by the way ni msanii, ametoa ngoma Leta Pombe, anaitwa Fancy Masauti.
Fasi Masauti.
Mzee wangu, mambo vipi?
Aisee, poa poa.
Nyama kabisa.
Unyama unyama.
Bwana, hongera sana, umependeza mzee wangu.
Ah, asante sana mwanangu, asante.
Umeamua kulipuka mwenyewe au kuna sehemu unaenda kupitia kwanza wanakuvalisha alafu
Ah, management imefanya kazi yake. Yeah.
wanakutafutia stylist kabisa?
Eh, kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Bwana, kwa mara ya kwanza nahisi unaonekana kwenye kamera ya Bongo 5. So kwa watu ambao labda wanafuatilia Bongo 5 hawajawahi kukutana na hii sura mpya, kwa hiyo tunataka watambulishe majina yako halisi kabisa, alafu jina la kazi pia unaitwa nani?
Yeah, mimi majina yangu ni Fradius Faustin Shengoma. Ni mzaliwa wa Kagera Bukoba. Kwa jina la sanaa najulikana kama Fasi Masauti.
Fasi Masauti.
Eh, yeah.
Okay, Fasi kimaanisha?
Fasi ni combination kati ya Fradius and Faustin.
Ah.
Yeah.
Sawa, hakuna mtu aliyeshawahi kukuuliza kwamba ile jina linafanana na mtu fulani?
Hapana.
La Masauti.
Masauti wananifananisha na mtu wa Kenya, lakini
Anaitwa nani?
na anajulikana kama jina la kisanii anaitwa Masauti. Umeona? Lakini mimi ni Fasi Masauti, sio Masauti.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kuna undugu hapo.
Hapana, hakuna undugu. Sema hili jina la Masauti wamenipa kwa sababu na mziki na uweza na najua kuimba, ndio maana wakanipa Masauti.
Malizia kabisa, una sauti kali.
Yeah, na sauti kali, unyama.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza tutambulishie ngoma yetu ya Leta Pombe, alafu tuambie idea ya Leta Pombe ilikuwaje? Mzee unapiga sana vyupa au ni nini?
Hapana, idea ya Lete Pombe ilikuja tu hapa studio. Tulikusanyika, si unajua ukikutana na idea za watu wawili watatu na nini, mkakaa pamoja, pia unaangalia watu wanapenda nini. Wewe unaweza ukawa haunywi, lakini kila ukipita baa baa imejaa. Kwa hiyo unakuja kugundua, ah, kumbe watu wanapenda pombe. Ya, idea ilianzia hapo.
Okay, sawa. Mimi nimeangalia video ya Leta Pombe kidogo. Hata mtu mwingine akiangalia kwa mara ya kwanza anapata picha kwamba huyu msanii, yani sio kwamba wale wasanii wanaokuja kwenye game yani wageni, anaonekana kama msanii ambaye ni mzoefu sana kwenye mziki, the way unavyo move na beats unavyofanya zile moves za ndani kwenye video na vitu kama hivyo, unaonekana una experience sana.
Ya, hii ngoma ni ngoma kama ya 10 hivi.
Oh.
Ya. Ngoma zingine si unajua yani tunajulikana kama underground wazee. Ya. Kwa hiyo sometimes unaweza
Underground yaliyozeeka.
unafanya mziki kidogo unaacha, pia unaangalia mambo ya familia alafu, lakini nimeona pia ni wakati wa mimi sasa kuionyesha jamii kama naweza pia.
Okay.
Kwa nyimbo zipo nyingi, lakini kwa sasa tumeanza na Lete Pombe. Umeona? Na kuna baadhi ya ngoma ziko YouTube kwa sababu mimi nafanya mziki wa mapiano. Kuna ngoma kama mbili.
Ngoja kwanza, ama piano tu?
Ya, kwa sasa ndo natembea nao.
Ile zamani ilikuwa ni
Zamani Changanyikeni, si unaelewa? Ya, lakini kwa sasa ngoja tutembelee upande wa pili kwanza. Ya.
Hii ni ngoma official ukiwa chini ya Masauti au ni ngoma official kiwaje? Labda mtu anaweza kajiuliza swali. Hii tumeanza na hiki vipi?
Ya, hii ngoma official nikiwa chini ya lebo ya Masauti. Ya.
Hizi zingine ziko wapi?
Hizi zingine zipo, nafikiri management pia itaziangalia kwa namna moja au nyingine, kama zinaruhusiwa kwenda mjini zitaenda pia.
Ah, kwa hiyo ulikuwa hujaziachia?
Ya, nilikuwa sijaziachia, isipokuwa kuna moja nishaachia iko kwenye YouTube inaitwa Sina Lift. Na yenyewe ni mapiano.
Una lift?
Ya, Sina Lift.
Hizi idea zako unatoa wapi mzee wangu? Sileta pombe, sina lift.
Hizi idea bwana zinakuja tu pia ukiwa unashirikiana na watu na nini.